Mambo vipi Tanzania? Tuliwaambia kuwa jambo kubwa kubwa linakuja mbele, na jana wamehitimisha jambo kubwa sana. Msanii wa mziki wa kizazi kipya anaitwa Marioo amefanya tukio kubwa sana jana, na hili tukio lilikuwa ni la baby shower la mwanamke wake, yani mkewe ambaye ni Paula. Tukio lilikuwa kubwa sana kubwa sana, wasanii mbalimbali wa Bongo Movie, Bongo Flava walikuwepo, lakini msanii aliongoza kuwa na furaha kuliko wasanii wote alikuwa Juma Jux. Alafu watu walikuwa wanacheza, wana pop champagne, kamera zilikuwa nyingi sana. Juma Jux alikuwa na furaha, nadhani tukio alikuwa analisubiri kwa hamu kubwa kubwa sana. Tukio liliwafanya watu wa enjoy, lakini usisahau pia mtu kama Whozu alikuwepo kwa sababu ni kipenzi cha watu. Ukitoa Whozu, kwa Petimani wa Kuache pia naye alikuwepo kwenye tukio. Hii inaonyesha ni jinsi gani Marioo yuko karibu sana na wasanii wa ngazi zote za hapa Tanzania. Nikwambie kitu, tukio hili lilikuwa na mastaa wengi sana, na yote tisa, yani P-Funk Majani, yani babake Paula alikuwepo ndani ya nyumba. Sasa watu walijiuliza, je, itakuwaje? Kitu ambacho msichokijua kuwa P-Funk Majani ni producer bora kabisa Tanzania na East Africa na duniani kote. Tunapenda kumuita Super Duper P-Funk Majani, Super Duper P-Funk Majani kwa sababu amefanya hit nyingi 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 sana. Unaona sasa hapa tunamuona P-Funk Majani anakumbatiana na Marioo, anakumbatiana na mkwewe, akamwambia wewe dogo, hebu subiri kidogo. Akasema sasa P-Funk Majani anamwambia Marioo, sasa tunaimba wote. P-Funk akaanza kuchana pale na Marioo. Hiyo ni kuonyesha ni jinsi gani P-Funk anaujua mziki na ni jinsi gani tukio hilo P-Funk alipenda sana sana sana. P-Funk aliimba vizuri nyimbo ya Marioo kwa kupokezana, huku mwanaye Paula anaangalia moment, ni jinsi gani moment imekuwa kubwa sana. Tuseme tu kitu kimoja, kati ya baby shower zote zishawahi kufanyika, hii ndo kubwa kuliko. Marioo awadhihirishia wa Tanzania na East Africa kwa baby shower ya Paula ya mkewe. Ni baby shower kubwa, party ilikuwa kubwa, watu walifurahi, watu walikunywa, watu walikula. Hii inaonyesha ni jinsi gani Marioo yuko karibu na watu. Ommy Dimpoz akaanza kuimba pia na Marioo. Yani ni jinsi kubwa sana, ni kitu kikubwa sana amefanya Marioo. Umri wake ni mdogo, lakini amefanya jambo kubwa sana kubwa. Ndio maana waandishi wa habari wakasema Marioo na baba wa Paula P-Funk wakishindana kuimba mbele ya Kajala na Paula washindwa kujiuzia. Yaani Kajala na Paula walishindwa kujizuia. Nikaona naye Kajala akabidi sasa amsogelee kabisa Marioo, na MC aliyekuwa na host tukio alifanya vitu vizuri zaidi. Namuona hapa wananong'onezana kitu fulani hivi, kama Kajala anamwambia Marioo, unajua tumetoka mbali, leo siku yetu kubwa, unaniheshimisha. Unaona Kajala naye yuko na moment na watu wengine, MC anaendelea na tukio letu. Nadhani tukio lilikuwa kubwa sana, kubwa mno. Naona kamera ni nyingi sana. Sasa kuna wale sasa, unajua Marioo ametoka kwa kina Abba Processor pale, kwa Abba pale. Kwa hiyo sasa ile moment zile zinaendelea, wasanii ambao wote walikuwepo, watu wakaanza kucheza. Yaani ni tukio lilikuwa zuri na tukio lilikuwa limefurahisha sana watu. Tulichojifunza kwa Marioo kuwa anaishi vizuri sana na watu wanaomzunguka. Sasa wanacheza kwa pamoja, alafu hiyo nyimbo ndio ilikuwa kama nyimbo ya taifa, kwa sababu nyimbo ambayo watu waliipenda na nyimbo ambayo ilikuwa na vibe kubwa kubwa sana. Mimi nakwambia tu kuwa kati ya vibe zilishai kufanyika kwenye matukio ya baby shower, Marioo kavunja rekodi. Marioo kavunja rekodi. Sina mengi sana ya kumzungumzia Marioo, ila nina vitu vingi vya kukuambia kwa tuishi kwa kutegemeana, tuishi kwa upendo. Tukiishi kwa upendo inakuwa nzuri zaidi, kwa sababu tusipoishi kwa upendo mambo mengi yanasimama. Ndio maana tukiishi kwa upendo kila kitu unachokifanya kinakuwa kizuri. Hii ni story fupi tu ya yaliyotokea na yaliyotrend kwa kuhusu Marioo na Paula kwenye baby shower.